Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka kusajili ishkali ya msuni ameuliza suali, kaifa khalaqa Allah almashia walam takun indahu mashia. Imekuwaje Mwenyezi Mungu akaumba matakwa wakati yeye hana wakati ambapo hakuwa na matakwa? Ni swali ambalo limetokana na ile somo letu la juzi ya taksim ya baina ya asifatu alfi'liya na asifatu adhatiya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama tunavyokumbuka, mwisho kabisa tulitoa mfano wa kwamba katika asifatu alfi'liya ni almashia, matakwa, kwamba matakwa tunaposema sha Allahu, Mungu ametaka, kwa mashia ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sifa fi'liya. Tulisema ni asifa alfi'liya ambayo ni almashia. Kwa almashia ni sifa fi'liya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu akauliza swali kutokana na hadithi aloinukuu katika kitabu cha Al-Kafi Ash-Sharif. Hadithi inasema hivi: inna Allaha khalaqa almashia binafsiha, inna Allah khalaqa almashia binafsiha thumma, hiyo nukta ya kwanza, thumma khalaqa al-ashyaa bilmashia. Unaona hadithi kaishia hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mashia, matakwa, binafsiha, yani bidhatiha, yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo hakuyaumba biduniha, ambao tuna taksimu akli, tuna biduniha, ima angeyaumba labda biduniha mbili, ayaumbe labda bighairiha, yani bimashia ukhra, au tatu iwe tunaita binafsiha kama ilivyokuja katika riwaya hiyo ya Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Kwa hii ni riwaya kutoka kwa Alimam Jaafar Sadiq alayhi salam. Alimam Jaafar Sadiq alayhi salam. Sasa biduniha hii ni muhal na bimashia ukhra ni muhal. Hii inalazim tasalsul, na tasalsul ni batil, na tasalsul ni batil. Ama hii ya pili ambayo kwamba ya kufikiri kwamba uumbe mashia biduniha, hii ni salbu shay'i an nafsihi, ni kitu unakitoa dhati yake. Ashay'u la yuslabu an dhatihi wa dhatiyatihi, kitu hakiwezi kuwa nje na dhati yake au na vitu ambavyo vinalazimu dhati yake, haiwezekani. Kwa wasema tungesema kwamba khalaqa almashia biduniha, ingekuwa ni kitu ambacho ni muhali. Kwa hii pia ni salbu shay'i an dhatihi, kwa yenyewe ni kitu ambacho tunaikansel, haiwezekani. Kwa hiyo inabaki hii moja ambayo ameisema Imam, inna Allah khalaqa almashia binafsiha. Sasa hapa ni katika kumjibu, kuendelea kumjibu. Hii ni katika sehemu ya kwanza ya kumjibu huyu mtu, unaona. Ama sasa katika upande wa pili wa majibu, kwa sababu ameleta riwaya ya kuhusu ishkali hii kwamba kaifa khalaqa Allahu al-mashia, kaifa khalaqa Allahu al-mashia walam takun indahu mashia, Mungu ameumbaje mashia? Hii ishkali hapa, ishkali na wakati Mungu hakuwa na mashia. Yani kwa mfano mwanadamu, unawezaje kuumba kitu au kutengeneza kitu mwanadamu wakati hana matakwa? Maanake kwanza lazima awe na matakwa ndipo afanye kile kitu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba khalaqa Allahu al-mashia, Mungu ameumba matakwa, thumma khalaqa al-ashyaa bil mashia, kisha akaumba vitu vingine kupitia matakwa. Maanake alipokuwa anaumba ile matakwa kwa mara ya kwanza alikuwa anaumba matakwa kupitia matakwa yapi? Sinabidi aumbe matakwa kupitia matakwa, lazima atake kwanza ili kuumba matakwa. Kwa mfano wa aya, anaweza mtu akastadili na aya innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, katika mwisho kabisa mwa surati Yasin, surati Yasin. Unaona, hiyo ni aya. Sasa katika kujibu sasa, kwa sababu ametumia riwaya na sisi tutatumia riwaya kwa ajili ya kumjibu huyu mtu. Riwaya inatoka kwa Imam As-Sajjad salamullahi alayhi, anasema ya kwamba Al-Imam Sajjad anasema ya kwamba nahnu idha shi'na shaa Allahu, sisi tunapotaka anataka Mwenyezi Mungu. Wa idha aradna arada Allahu, na tunapotaka sasa. Mashia na irada ni kitu kama kitu kimoja tu, naweza kawa ima kwa tafsiri au labda kuna maana. Kwa nahnu idha shi'na, sisi tunapotaka, shaa Allah, ndipo Mungu anataka. Kwa hiyo unaona mashia ya Mwenyezi Mungu ni Ahlul Bait alayhimus salam, sisi Ahlul Bait alayhimus salam, yani Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Kisa, hawa watu. Kwa hiyo iliposemwa sasa kwamba inna Allaha khalaqa al-mashia, Mungu hakika Mungu ameumba matakwa. Maanake Mwenyezi Mungu alipoumba matakwa maanake ni kuumba Ahlul Baiti alayhimus salam. Ndipo sasa thumma khalaqa al-ashyaa, kisha akaumba vitu vingine, na hapa ni jamu ambao ni muhalla bi alif wal lam, ni vitu vingine vyote alipokuja kuviumba, khalaqaha bil mashia, ndipo akayaumba sasa kwa kupitia ile mashia aliyoumba mwanzo. Kwa hiyo hapa hii ndio akasema ni kitu cha kwanza kuumbwa. Inna Allah khalaqa al-mashia, Mungu aliumba matakwa, yani aliumba Ahlul Bait mwanzo, ndipo kaumba vitu vingine kupitia Ahlul Bait alayhimus salam. Ndio tunaita adhikrul awwal, adhikrul al-awwal. Kwa al-mashia tunaweza kuita kwamba ni adhikrul awwal. Adhikrul awwal ni ile dhikri ya kwanza, dhikri ya kwanza ambayo ni Ahlul Bait, Ahlul Bait alayhimus salam, Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo almashia yule tutakuwa tumejibu tayari ishkal ya yule anayestashkil kwamba kaifa khalaqa Allahu almashia wa lam takun indahu mashia, Mwenyezi Mungu ameumbaje mashia, amewezaje kuumba mashia wakati ambapo hakuna mashia, hakuwa na mashia, kwamba ni kitu ambacho kinalazimu hal. Ni kwamba jawabu amelitoa Imam As-Sajjad salamullahi alayhi akisema ya kwamba mashia ni Ahlul Bait alayhimus salam. Nahnu idha shi'na shaa Allah wa idha aradna arada Allah, sisi tunapotaka ndipo Mungu ametaka. Na hii ni sambamba na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa mfano akiashiria kuhusu Asida Fatima kwamba yarda Allahu liridhaha, Mwenyezi Mungu anaridhia kupitia ridhaa za nani?
Za Sayyida Fatima. Na ikumbukwe ya kwamba na kwa sababu almashia ni sifa fiilia, sifa fiilia, na pia alghadhabu waridha, hivi vyote ni katika sifat fiilia. Hizi zote alghadab, alridha, almashia ni sifa fiilia. Zinapokuwa ni sifa fiilia hivyo zinakuwa ni muhdatha, kama ilivyosema katika riwaya kwamba al-irada muhdatha, irada ya Mwenyezi Mungu ni imeumbwa, ni fiiluhu, ni kitendo cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitendo cha Mwenyezi Mungu hakiwezi kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ridha, kusema kwamba inna Allah yardha liridha Fatima, maana yake Mwenyezi Mungu angekuwa anaridhia yeye mwenyewe, ingelazimu kwamba awe ni mahallu lilhawadith, angekuwa ni mahallun lilhawadith, na Mwenyezi Mungu kuwa mahallu lhawadith ni batilun, batil biijma'i itikadi Shia, kwa itikadi ya mashia wote ni kwamba hii ni kitu ambacho kinalazimu, ambao ni kitu ambacho ni batil, ambao ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mahallu lilhawadith. Nadhani tumekuwa tumejibu sasa swali la huyu mtu, na walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.